Jina la Yesu, ukivunja na kuharibu kila nira za yule adui, ukivunja na kuharibu mipango ya yule mwovu, ukibomoa mamamambarabosha ekandororobosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunafungua kila magereza tuliyofungwa, tunafungua kila magereza tuliyofungwa, kwa maana ulipo wewe kuna uzima, ulipo wewe kuna freedom, ulipo wewe kuna kufunguliwa. U mahali hapa asubuhi ya leo tayari kutufungua, tayari kutuweka huru, tayari, tayari Mwokozi, nasi tunakusubiri asubuhi ya leo. Karibu kwetu tena, karibu ndani yetu tena, karibu mioyoni mwetu tena, katika jina la Yesu. Utusamehe dhambi zetu, utusamehe makosa yetu, tulipokosa tusamehe, tulipojikwaa tusamehe, tulipojisahau tusamehe, tulipokuahidi hatukutenda tusamehe, pale ambapo hatukukupa sadaka tusamehe, kwa maana umekuwa mlinzi wetu, umekuwa mlinzi wa watoto wetu, umekuwa maishani mwetu vyote. Katika jina la Yesu, tawalaki, tawala mahali hapa, tawala Mwokozi, tawala aliye shujaa, tawala kwa jina la Yesu. Karabasheke, tawala Bwana, tawala kwa jina la Yesu, tawala, tawala Mwokozi, tawala, tawala kimbilio asubuhi ya leo. Gusa kila mmoja wetu, gusa kila mmoja wetu, gusa kila mmoja wetu, gusa kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wa kuabudiwa ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kufuatwa ni wewe. Ni wewe peke yako, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe peke yako, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kufanana na wewe. Baba anapita, mama yangu alipita, ndugu zangu wanapita, lakini wewe haupiti. Vyote vinapita, vinapita kama majani, vinapita kama mwanga, vinapita vyote, lakini wewe haupiti, lakini wewe haupiti. Watoto wanapita, baba anapita, mama anapita, ndugu wanapita, jamaa wanapita, lakini wewe Kristo usiyepita, uko wakati wote, masaa yote. Raboshata ilaramanda rabosekerabarabakumba koria masikaraboremanda rabakariabosa riboshekereberia karabosaima rekoria bakura basikondoroborema sekeria rabantoroboremantoria kerebesikarariasai karanta lebrokotoraborima sherebelebokoria babase korabasikarabariandarabosha. Hallelujah. Yes, Lord.
Tarabasakaya, Rikabande kuskatabaya, Bereberina kandorosa bara, Shereberikarabando, Ikandarabarina, Sekerebera makora base, Shiramande reberi makura barena bosa, Rondo robokora basaramanta, Rebese ketebe rakushka, Erika banda rabasai, Rikarabosakaya, Rikananamasika makumba, Sherebera rika baba. Come on, church, Arababasi, Rikarabarabase, Rekorabarabosakabare, Rebarabakorabase, Rikarabasandaya, Rebababashika Bandorobo Rebandaraba, Rebabasekerebeba, Shandarabare Mandere Bondorobo, Rekarabarina Kandelebebe, Rikarabare Tokoramande Eseke, Rebelebokorabaserebehe, Sherebehe, Rebrandaraba, Sekereberina, Shoroborebekete, Kerebe Surabaya, Zebebotaya, Sikarabarebe, Shereberikaba, Sorobore Maraba, Sherebere Bokoshe, Indaraborobosha, Ekorobore Mandereba, Sereberi Andereba, Kosharabarebe, Kereberi Anderebe, Sukarabare Mandorosa,
Uranda boya baba ba. Kabaya mama mandana boya basukata. Leka mama mama mandana boya. Brasukata mandelebe ya basuba. Rokabam brasikata la mama nekebesu. Likabonda mambresi kata la mama mama mandana boya. Bato brasika tebi mana mama ndele boy. Priya mama ndika ba brasukata. Zipe biba brasikana. Mumandele bebe ya baba suka. Mandila moye ba. Minde bebe ya baba suba ke brasi. Kitomba bende bo. Brasi kamanda la mama ya mondala bo. Ikanda na mama mama mandale boya. Zibra zipe na makuta. Marebebe ya mama ndala baho. Mutabande bebe ya suka. Makuma nelebe. Zipabo brasitaya ma. Oya mandala maye bebe bo sukata. Yes, Lord. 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 Hallelujah.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. Hallelujah! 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 Glory to Jesus! Glory to Jesus! Glory to Jesus! Glory to Jesus! Glory to God! Glory to God! Glory to God! Glory to God! He's worthy! He's mighty! He's worthy! Let your power be in this place now. In the name of Jesus. In the name of Jesus, be glorified in this place, oh God. Woo! Jesus. Nobody else but you. Nobody else but you. We worship you now. We thank you for who you are. In Jesus' name. And everybody say amen. Shout amen. Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu. Glory to Jesus. You may be seated, you may be seated. Hallelujah.
Ila imene godesi.
Jesus.
Isa ila imene godesi.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, Lord.
Hallelujah. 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 Mimi ni Mungu mahali hapa.
Yes, Lord.
Mimi ni Mungu mahali hapa, asema Bwana majeshi.
Yes, Lord.
Mimi ni Mungu mahali hapa.
Yes, Lord.
Mimi mwanzilishi
Yes, Lord.
na mimi ninaimiliki.
Yes.
Mahali ninamiliki hakuna kufurukuta.
Yes, Lord.
Mahali ninamiliki hakuna wa kufurukuta.
Yes, Lord.
Ni mimi Mungu niko mahali hapa. Aliyeniabudu kwa haki na kweli asubuhi ya leo anaenda kuniona, anaenda kuniona, anaenda kuniona, anaenda kuniona, asema Bwana wa majeshi.
Yes, Lord.
Baba, ninalibariki jina lako. Baba, ninaliinua jina lako. Jina nzuri lipita majina yote.
Yes, Lord.
Sijawahi kusoma kuanzia mwanzo mpaka kwa Apokalipsi. Jina tunaloita linapasua milima. Jina tunaloita wagonjwa wanapona.
Yes, Lord.
Jina tunaloita waliokufa wanafufuka.
Yes, Lord.
Jina tunaloita wanaokuwa na shida wanapata suluhisho.
Yes, Lord.
Ni jina moja tu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, ninakubariki asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Baba, ninakuinua asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Wazee 24 wako na kuzunguka, wanakuzunguka, wanakuimbia hosana, hosana.
Yes, Lord.
Na sisi tuko mahali hapa tunainua jina lako, tunakubariki.
Asante Yesu.
Ndio maana ninasema acha nikupambe maua, acha nipambe kiti chako cha enzi maua, acha nikupambe maua Papa.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Oh, ubarikiwe Yesu, uinuliwe mchana wa leo, Uko mwema.
Hallelujah.
Ninaomba nikiamini kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Amen.
Amen. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu Tunakuabudu. Hallelujah. Hallelujah. Tutakaa kimya kwa dakika moja wakati Joe anaendelea kuworship kwa keyboard. We're going to be silent for a minute as Brother Joe worship with his keyboard. Mwabudu Mungu tu. Funika macho, funika macho, mwabudu Mungu. Mungu aliyekupa uhai. Gonna invite Sister Grace to join me. Let's worship, let's worship. Tufunike macho tumwabudu Mungu kwa dakika moja tu. We worship you, King of Glory. We worship you. We worship you. You're worthy, Jesus. You're worthy, Jesus. You're worthy, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus,
Tumekuja mbele yako.
we come before you, Lord.
Asante kwa siku ya leo.
Thank you for this day.
Asante kwa uwepo wako.
We thank you for your presence.
Asante kwa kututembelea leo.
Thank you for your visitation today, Lord.
Asante kwa kutugusa leo.
Thank you for touching us, Father.
Asante kwa kutugusa leo.
Thank you for touching us today, Lord.
Asante kwa uwepo wako mahali hapa.
Thank you for your presence, oh God.
Asante kwa kusema nasi leo.
Thank you for speaking with us today, Lord.
Asante kwa kutukumbusha wewe ni mwanzilishi.
Thank you for reminding us that you are the beginner, Father.
Asante kwa kutukumbusha wewe ni mwanzilishi wa kanisa hili.
Thank you for reminding us that you are the beginner of this church, oh God.
Asante kwa kutukumbusha kwamba wewe ni mwanzilishi wa kanisa hili.
Thank you for reminding us that you are the beginner of this church. You begin this church, oh God.
Na kwamba upo hapa leo pamoja nasi.
And that your presence is here today, Lord.
Tunakushukuru sana.
Father, we thank you, Lord.
Hatutaki kutembea peke yetu.
We do not want to walk alone, Father.
Hatutaki kukutumikia peke yetu peke yetu.
We don't want to serve you alone, my Father.
Tunataka kutembea na wewe.
We want to walk with you, Lord.
Tunataka uwepo wako mahali hapa.
We pray for your presence in this place, God.
Tunataka uwepo wako mahali hapa.
We are praying for your presence in this place, oh God.
Tunataka tutembee na wewe.
Father, we want to walk with you, our Lord.
Tunapenda tukuheshimu.
Father, we want to respect you, our God.
Maisha yetu ya kuheshimu.
Father, our life to respect you, oh God.
Tukutumikie Kukuogopa.
To serve you and to honor you, O God, and to fear you, Father.
Tunakupenda Baba, tunakupenda Mungu wetu, katika jina la Yesu.
We love you, our Lord. We love you, our God. In the name of Jesus, this morning and this afternoon, continue to be among us, O God.
Asubuhi ya leo na mchana wa leo, endelea kukaa katikati yetu, sema na mioyo yetu tena, katika jina la Yesu.
Speak to our hearts, O God. In the name of Jesus, touch each one of us, O God, who have joined us this morning in here, Father, in the sanctuary, even via Facebook, O God.
Mguse kila mmoja aliyejiunga nasi hapa ndani na hata kwa Facebook, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, walk with us and speak to us, O God.
Tembea nasi, useme nasi, tuguse tena kwa jina la Yesu.
Oh, touch us, Lord. In the name of Jesus.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunaomba utupake,
Holy Spirit, Holy Spirit, we pray that you may anoint us, O God.
utupake na mafuta yako, tupake mafuta yako tunaponena neno lako asubuhi ya leo, tunaponena neno lako mchana wa leo, useme nasi, useme na watu wako, utubadilishe, utufahamishe, utufahamishe, utufundishe katika jina la Yesu.
Anoint us with your oil, O Father. Anoint us with your oil. When we speak your word this morning, when we speak your word this afternoon, speak to us. Speak to your people, God. Change us, O Lord. And enlighten us, O God. Teach us, O God. In the name of Jesus.
Utukufu ni wako, utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako.
All your glory to you, God. All your glory to you, God. All the glory to you, Father.
Tunakupigia makofi sasa, tunakupigia makofi Baba, tunakupigia makofi Bwana, tunakupigia makofi Mfalme, tunakupigia makofi, tunakushukuru.
We clap for you, Father. We clap for you, O God. We clap for you, God. We clap to you, my Father. We clap to you, O Lord. We praise you, God. We thank you.
Asante, asante, asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In the name of Jesus.
Kila mmoja sema amen, sema amen.
Everyone say amen.
Kwa sauti sema haleluya, kwa sauti sema haleluya.
Amen. Say hallelujah. Say hallelujah.
Hebu nisikie vigelegele, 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 vigelegele. Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo tunakwenda moja kwa moja kulisikia neno.
This morning, we are going straight to the word.
Tutatoa sadaka baadaye,
We're going to give our offering later.
lakini kabla hatujaendelea, nimshukuru Pastor Nnunu asubuhi ya leo kwa jinsi ambavyo anajitoa
But before we continue, I want to thank Pastor Nnunu this morning for how she gives herself
na namna ambavyo anatuombea sote hapa.
and how much she prayed for all of us here.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu
I thank God for each one of you guys who give themselves, who pray for us all, because today we are alive.
anayejitoa, anayeomba, anayetuombea sisi sote. Leo tuko hai, leo tunatembea na uzima,
Today we are walking healthy.
leo tunacheka na kufurahi kwa sababu ya maombi yako.
Today we are laughing and we are happy because of your prayers.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Asubuhi ya leo tunakwenda kulisikia neno.
This morning, we're going to hear the word.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno hili
I thank God for this word
ambalo Pastor Nnunu alipewa na Bwana
that God has given Pastor Nnunu and involved me.
akanishirikisha, na mimi nikaanza kukolea ndani yangu,
And that word started causing root in my heart.
na baada ya kuwa limekolea ndani yangu,
And after causing root in my heart,
Bwana akaanza kunipa neno
God started giving me the word
la kuweza kuendelea kufundisha.
that I can continue to teach.
Na asubuhi ya leo tunaendelea na somo letu
And this morning we're going to continue with our message about entryway
kuhusu milango ambayo shetani anaitumia kutuharibu.
that devil is using to destroy us.
Ni somo kuhusu milango
It's about entryway
ambayo shetani anaitumia kukudanganya wewe, milango ambayo shetani anaitumia
that devil uses to lie to you. Entryway that devil uses to make you lost, to make me get lost.
kukupoteza, kunipoteza, milango ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha yetu ya mbele, kutuunganisha na watu ambao sio wenyewe,
The door that devil uses to destroy our future life and make us join with people who are not the right people, who later on, those people, they're going to be doors or entryway of Satan to enter into our life.
ambao baadaye hao watu wanakuwa mlango wa shetani kuingia ndani ya maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.
We thank God for this word.
Ninaomba kila mmoja mahali hapa ujitahidi kulisikia neno hili,
I pray for each one of us here. Please try very hard to listen to this word, because it's a timely word
maana ni neno la wakati linalohitajika kila sikio lipate kusikia ambalo Roho ayaambia makanisa.
that is needed. Every ear must hear that the Spirit speaks the Lord.
Kila sikio, kila sikio lipate kusikia ambalo Roho ayambia makanisa katika jina la Yesu.
Every ear, every ear must hear That the Spirit is telling the churches in the name of Jesus.
Bwana anazungumza leo, analikumbusha kanisa lake ya kwamba milango imewaondoa wengi katika uwepo wa Mungu.
The Lord is speaking today, that is reminding his church today that doors has taken away so many people from his presence.
Milango imewaondoa wengi katika uwepo wa Mungu.
Doors have taken so many people away from God's presence.
Milango imewadanganya wengi.
Doors have lied to so many people.
Ilikuwa inafanana kama ni milango ya mafanikio.
They used to look like a good doors of our success doors.
Kuna watu wameingia kwenye maisha yetu.
Some people have entered into our lives.
Kuna watu waliingia kwenye maisha yetu, tukadhani kwamba wameleta mafanikio,
Some people entered in our lives, and we thought they are bringing success in our lives.
tukadhani kwamba wanatuongoza sawa sawa,
And we thought they are leading us in the right way.
tukadhani kwamba wanamtumikia Mungu kwa moyo wote,
And we thought that they are serving the Lord with all their heart,
tusijue kwamba shetani atawatumia
without knowing that the devil is going to use them
kutupunguza sisi, kutuharibu sisi, kuharibu mbele tunakokwenda.
to reduce us, to destroy us, and to destroy our future.
Lakini Bwana akasimama, Bwana akatupigania.
But God stood, God fight for us.
Na ndio maana Roho anataka tulisikie neno,
And that is why Holy Spirit wants us to hear this word
neno ambalo Roho yaambia makanisa.
that the Spirit is telling, that is speaking to the churches today.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tutakwenda kusoma kitabu cha Job sura ya kwanza.
We are going to read the book of Job, first chapter,
Tutaanzia mstari wa kwanza na kuendelea kidogo
from verse 1 and continue a little bit so we can get a clear picture,
kuweza kupata picha, halafu baada hapo tutaendelea.
and then we're going to continue.
Sijui kama hii TV itaweza kutumika leo.
I'm not.
Basi tutaendelea, tutasoma pale wakati wanashughulikia TV hii.
Okay, we're going to read from the other screen as they are working on the other screen.
Nasoma katika jina la Yesu. Nitamuomba Dada Grace atasoma kwa Kiingereza, halafu tutaendelea.
Amen. I'll ask Grace to read in English and we'll continue. I will read in the name of Jesus. There was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and eschewed evil. And there were born unto him 7 sons and 3 daughters.
Yes.
His substance also was 7,000 sheep, 3,000 camel, and 500 yoke of oxen, and 500 sheep. I'm sorry, I'm going to move over here.
Yes.
I didn't wear my glasses today. I apologize. Okay. And his substance also was 7,000 sheep, and 3,000 camel, and 500 yoke of oxen, and 500 she asses, and a very great household, so that this man was the greatest of all the men on the east.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tukiendelea kusoma na kuijua habari ya Ayubu,
As we continue to learn this story of Job,
tuliona namna ambavyo Ayubu Mungu alimbariki sana,
we see how much God has blessed Job and had him success, give him great success.
akamfanikisha sana, na baraka zile
And all those success, those blessings,
Ayubu hakuziruhusu ziweze kumdanganya.
Job did not allow those blessings to lie to him.
Aliendelea kumwogopa Mungu, aliendelea kumheshimu Mungu, aliendelea kumsikiliza Mungu, aliendelea kuwasaidia watoto wake na kuwaombea watoto wake wamwogope Mungu.
He continued to fear God. He continued to fear God. He continued to listen to God. He continued to help his children and pray for his children to fear God.
Aliendelea na tabia ya kutubu dhambi.
He continued to repent from his sin.
Aliendelea na tabia ya kutubu dhambi.
He continued with the behavior of repenting from his sin.
Kila Mkristo leo,
Every Christian today, every Christian who walks with God today, the behavior of repenting, the behavior of repenting their sins,
kila anayetembea na Mungu leo, tabia ya kutubu, tabia ya kutubu dhambi ni sehemu ya muhimu ya maisha ya Mkristo yoyote,
it's a very important behavior in our lives.
kwa sababu yako mengi yanatokea,
Because there's so many things that happen.
viko vitu vingi vinatupata, vinatulazimu tuweze kutubu.
There's so many things that happen to us that forces us to repent.
Lakini pia tumevaa mwili,
But we are wearing this body.
na huu mwili nao unatulazimu tuweze kujua kutubu,
This body forces us to know, to learn how to repent.
kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Because our body fights with our spirit.
na mwili na roho inashindana na mwili.
And the spirit is fighting with the body.
Mwili unatamani mambo yake,
The body desires its own things.
mwili unatamani mambo maovu,
The body desire evil things.
Ukisoma neno la Mungu utakuta ni mwili hautamani mambo ya Mungu.
When you read the Bible, you see that the body does not desire things of God.
Ukisoma neno la Mungu utakuta mwili hautamani mambo yanayompendeza Mungu.
When you read your Bible, you see that the body is not looking for things that pleases God.
Mwili unatamani mambo yanayofurahisha mwili.
The body will look for things that pleases the body.
Na mara nyingi kanisa leo
And many times this church today, and in here today, and everyone who is listening, even when you get up in the morning,
na hapa ndani leo na kila unayesikiliza, hata asubuhi ukiamka, badala ya kuanza na maombi, mwili unataka uanze na simu.
instead of starting with prayers, the body starts making you start with your phone.
Mwili unataka uanze na Facebook.
Your body make you want to start with Facebook.
Mwili unataka uanze na vitu vingine.
Your body wants you to start with other things.
Tena wakati mwingine unaamka unasikia njaa.
Sometimes you wake up in the morning, you're feeling hungry.
Ni kazi kubwa sana kuweza kufanya mwili uweze kuitii roho.
It's very difficult job to make your body obey your spirit.
Na ndio maana neno linasema enendeni kwa roho,
And that is why the Bible says, go in the spirit,
hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
you will not fulfill the desire of the flesh.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigia Mungu makofi na vigelegele watu wa Mungu.
Hallelujah. Oh, now clap for God. Hallelujah. Woo.
Ayubu akaendelea na tabia yake ya kutubu.
Now Job continued with his behavior of repenting.
Maneno ya Mungu yanasema alikuwa anatubu dhambi za watoto wake.
The Bible says that he used to repent for his children.
Anasema yamkini wamekutenda dhambi Mungu mtakatifu.
He used to say, just in case they sin against you, my God.
Yamkini wamekutenda dhambi hata katika mawazo yao.
Just in case they sin against you in their thoughts, oh God.
Mungu uliyenibariki, Mungu uliyenisaidia, Mungu uliyenilinda na mabaya, naombea watoto wangu, uwasamehe dhambi zao.
Oh God who had blessed me. Oh God who had helped me. Oh God who had protected me from evil. I am praying for my children. Forgive their sins.
Sijui watu wangapi hapa ndani tunajua kuomba na kutubu dhambi za watoto wetu.
I don't know how many people in here know how to repent and pray for our children in here.
Ni tabia ya kila mzazi, lazima ujifunze kutubu dhambi za watoto wako.
It's a behavior for every parent. You must learn how to repent for your children.
Ni maombi yanafanyika kila siku,
It's an everyday prayer.
ni maombi yanafanyika kila itwapo leo.
It's an everyday prayer that we call today.
Lazima tujue kuwatamka watoto wetu katika midomo yetu,
We must know how to commission our children on our mouth.
maana mshtaki wao Ibilisi
Because their adversary, the devil, and the adversary, the devil,
na mshtaki wetu Ibilisi kama simba ungurumaye anazunguka zunguka akitafuta watoto wetu wawameze.
like a roaring lion going to and fro looking for our children to swallow them.
Shetani anatafuta sana, anaanzaga na mtoto wa kwanza.
Satan looks so hard, especially for the firstborn.
Angalia mtoto wako wa kwanza, utakuta kuna vitu vinampinga.
Look at your firstborn. You will see that there are some things go against him.
Utakuta hata darasani wakati mwingine anapata shida.
Even in class, you see that they are struggling in their classes.
Unaweza kukuta pia hampendi Mungu kama wengine.
And you might even notice that your firstborn might not love God as other children.
Sio kwa sababu hawapendi tu, kwa sababu yako mapepo yanayotumwa kwa watoto wa kwanza siku zote.
It's not just they don't love God, because there are some demons who are sent to the firstborn.
Hata siku moja usiangalie mtoto wako wa kwanza
Never once look at your firstborn and you can become lazy to pray for him.
ukazembea kumwombea. Yako mapepo maalumu ya kuwapiga watoto wa kwanza.
There are special demons who go to attack our firstborn.
Yako mapepo ya maalumu ya kuwashambulia wazaliwa wa kwanza.
There are special demons who are sent to attack our firstborn.
Lakini maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
But the prayer of the righteous avail much if they pray hard.
Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii.
But the prayer of the righteous avail much.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mpigie Mungu makofi na vigelegele mahali hapa.
Hallelujah. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Hallelujah.
Ayubu akaendelea na tabia ya kutubu dhambi za watoto.
Now, Job continued with his behavior of repenting for his children.
Stay there. I want to hear some more here.
Oh.
Na tabia yake hiyo iliendelea siku zote.
And his behavior continued every day.
Lakini pia tabia yake ya yeye kumwogopa Mungu
But then his behavior of fearing God continued to go down.
iliendelea kuzama. Hapa ndani mimi ni mchungaji wako.
Here, I am your pastor in this church.
Ninajua kumwangalia kila mmoja ambaye hofu yake ya Mungu aliyokuwa nayo mwanzo imepungua.
I know how to look at each one of you and know when your love for God is going low.
Pindi unapofika mahali hofu ya Mungu inapungua,
When the love of God got low, decreases,
kuna milango utaanza kufungua,
you start opening some doors in your life.
kuna vitu utaanza kugusa,
There are going to be some things you're going to start touching.
kuna mambo utaanza kugusa.
There's some things you're going to start touching.
Ya kwamba unaingia kusiko,
Without knowing, you are taking yourself into a wrong way.
maana hofu ya Mungu ndani yako imepungua.
Because the fear of God in your heart has decreases.
Lakini kwa sababu Mungu anakupenda, na kama Mungu amekuita kweli, na kama Mungu aliyekuokoa kweli, kuna mahali Mungu anaingilia kati.
But because God loves you, and if God truly called you, and if God truly saved you, there is a place where God intervened.
Kuna mahali Mungu anaingilia kati, anageuza matofali, anageuza mambo, anageuza mambo.
There is a place where God intervened. And he turned things around. And he changed things around. Woo, and he turned things around.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo, ni maombi yangu siku ya leo, Bwana aingilie kati maisha yako.
It's my prayer this morning. It's my prayer this morning that may God intervene in your life today.
Yeyote ambaye umepoa rohoni,
You are the one
umepoa rohoni,
who is not strong in the spirit,
yeyote ambaye anajisikia hofu ya Mungu imepunguka,
the one who feels that the fear of God is not there anymore.
yeyote ambaye anajisikia kuomba huwezi kuomba kama zamani,
If you're the one who don't feel like praying like you used to pray before,
hata ukiangalia mara ya mwisho umetoa machozi mbele za Mungu
and even when you look, when was the last time you shed tears before God?
ni zamani sana,
Was way long ago, was long time ago.
na roho ya Mungu inakuchunguza, inakutafuta.
Holy Spirit is looking at you. He's searching for you.
Bwana anakutamani,
My God is desire for you.
anatamani kuona machozi yako tena,
He is desired to see your tears again.
anatamani kuona maombi yako tena, anatamani akusikie tena ukijiombea na kuwaombea watoto wako na kumwombea mume wako na kumwombea mke wako na kufunga milango ambayo shetani anataka kuitumia
He desires to see your prayers again. He desires to hear you again. If you pray for yourself and pray for your children and pray for your husband and pray for your wife and close the door that devil wanted to use to destroy your family, to destroy your children.
kuiharibu familia yako, kuharibu watoto wako. Bwana amesimama,
My God is standing right there.
alithibitisha neno lake.
Now let him prove his word.
Bwana amesimama kulithibitisha neno lake.
Our God stands forth to prove his word.
Ukijiachilia na kumfuata yeye,
If you let yourself go and follow him,
ukijiangushia kwenye mikono ya Bwana, atakusaidia, atakupigania, atakusaidia, atakupigania, atapigania watoto wako, atawasaidia watoto wako, atalinda mahusiano yako, ataondoa hofu,
if you let yourself follow into his hand, he will help you. He will fight for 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 your children. He's going to help your children. He's going to protect your relationships. He's going to remove all the evil people.
ataondoa hofu kwenye maisha yako,
He's going to remove all the evil people from your life.
atakuletea walio sawa sahihi.
He's going to bring the right people in your life.
Na mara nyingi Mungu anapokuletea wasahihi
And a lot of time when God brings you the right people, it's never a lot of them, it's just a few of them.
huwa hawawi wengi jamani, waliojaa roho hawawi wengi,
The people who are filled by the Spirit of God, it's not a lot of them, it's very few of them.
wanaotupoteza wanakuwa wengi.
The people who make us to get lost or destroyed, it's so many of them.
Tunajizungushia marafiki wengi.
We surround ourselves with so many friends.
Ninaogopa leo tuna nchi na dunia,
Today I'm afraid because in this country and the world,
tuna nchi na tuna dunia
we have the world and we have the country, and we have different people
na tuna aina za watu ambao wanaweza kuwa mlango mbaya kwenye maisha yako dadatu,
that can be very bad door into your life.
wanaweza kuwa mlango mbaya kwako mama Shukuru.
That can be very bad door in your life, Mama Shukuru.
Tuna watu leo wanaweza wakakusanyika
We have people today who can gather together with all the forces
kwa nguvu zote kukufanyia ubaya wewe, hata ambao hawapendani wanaweza wakakusanyika vizuri kukufanyia ubaya wewe, lakini huwa hawawezi wakakusanyika, lakini huwa hawawezi kukusanyika kukusapoti wewe, hawawezi wakakusanyika kukusaidia wewe, lakini wakisikia tu mambo yako, wakisikia tu mambo yako, wakisikia tu habari zako, wanazibeba haraka haraka,
to do evil against you. Even the people who don't even like each other, they can just join forces to do you evil. But they can never get together to support you. They can never get together to help you. But when they hear that your things, when they hear your things, when they hear about your life, they take all the things they hear about you really quickly and they start spreading around, spreading around.
wanazisambaza haraka haraka, wanasambaza kwa furaha,
They start spreading rumors about you really fast.
kwa sababu mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Because our adversary, the devil, like a rolling lion, he's rolling around looking for someone to swallow, to devour.
Lakini mkono wa Bwana uko juu yetu, mkono wa Bwana uko juu ya watoto wetu, mkono wa Bwana uko juu ya ndoa zetu,
But the hand of God is upon us. But the hand of God is upon our children. The hand of God is upon our marriages.
mkono wa Bwana uko juu ya afya zetu.
The hand of God is upon our health.
Shetani anaweza akaja kwa nguvu nyingi, lakini Bwana anasimama, anamwambia simama, stop, Anamwambia simama, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo.
The devil can come in a lot of forces, but God stands and tell you to stop. And tell you to stop. Right there, stop. Don't come forward, stop.
Jamani, huyu Mungu ni mwema jamani.
Our God is so merciful.
Pigie Mungu na makofi na vigelegele.
Now clap for God, clap for God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Huyu Ayubu kwa tabia yake, hata Mungu alipomsikiliza shetani,
This Job, with his behavior, even when God listened to Satan,
Shetani akaja akamwambia Mungu, akasema huyo Ayubu anakupenda sana, anakutolea sana kwa sababu wewe unamlinda, lakini ukiacha kumlinda atakufanya vibaya.
so Satan said to God, this Job will love you because you protect him and because you cover him. But if you stop protecting him, he will stop serving you.
Shetani akaanza maneno ya uchongezi.
Now Satan started trick words to God.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Listen to me carefully. Listen to me carefully.
Tabia ya uchongezi ni tabia ya shetani.
The behavior of making people fight is the behavior from the devil himself.
Tabia ya kusingizia ni tabia ya shetani.
The behavior for accusation is from the devil himself.
Tunapojiruhusu na kuwa na tabia kama hizo,
When we allow ourselves to hold those accusation behaviors,
tabia za uchongezi, tunajiwekea mahali ambapo tunakuwa tunafanya kazi ya shetani.
we put ourselves where we are serving now Satan.
Tunajiunganisha na shetani,
We are combined, we join forces with Satan.
tunampa nafasi shetani.
We just support Satan.
Kuna watu wanafurahia kuwa wachongezi, unajua.
Now, some people love to be accusers of the, just to accuse.
Kuna watu wanafurahia sana kuwa wasingiziaji, wanaanzisha kitu tu,
Some people, they just love to start something, just start rumors, start something.
lakini ni roho ya kishetani.
But it is the spirit of Satan.
Shetani alianza siku nyingi.
Satan started that spirit a long time ago.
Shetani akamsogelea Mungu akamwambia, huyu Ayubu anakupenda kwa sababu unamlinda.
Now, Satan approached God and said, this Job, he loves you because you protect him.
Lakini Mungu alimwamini Ayubu.
But my God trusted Job.
Mungu alimwamini Ayubu.
But God trusted Job.
Mungu aliujua moyo wa Ayubu.
God knew Job's heart.
Mungu aliujua moyo wa Ayubu.
God knew Job's heart.
Asubuhi ya leo Bwana anataka uamini moyo wako.
Now this morning, God want to trust your heart.
Asubuhi ya leo Bwana anataka kuamini wewe.
This morning, God want to trust you.
Lazima uinuke uanze kusonga mbele.
You must stand up and move forward.
Lazima ujikungute uanze kusonga mbele.
You must shake yourself and move forward.
Lazima uanze kumtafuta Mungu tena.
You must find God again.
Lazima uanze kusoma neno la Mungu tena.
You must start reading the Word of God again.
Kuna mambo mengi Bwana anataka kutendee,
There are so many things God want to do for you,
lakini lazima kwanza kuamini.
but He must first trust you.
Kuna baraka nyingi Bwana anataka kubariki nazo.
There are so many blessings that my God want to bless you.
Kila unachokitamani Bwana anatamani akupe.
Everything that you desire, my God want to give it to you.
Biblia inasema Mungu sio mchoyo.
The Bible says our God is not stingy.
Biblia inasema Mungu ni Mungu wa rehema.
The Bible says our God is a merciful God.
Hafurahii unapoteseka.
Oh, He doesn't like when you are suffering.
Hafurahii unaposumbuliwa na magonjwa.
Oh, He does not like when you are suffering with diseases.
Hafurahii unaposumbuka kwenye ndoa.
Oh, He does not like when you are suffering in your marriages.
Hasumbuki unaposumbuka katika hii nchi.
No, He does not like when you are suffering in this country.
Wengine wanapata shida maana makaratasi yao yana shida.
Some people really struggle with their papers. They're not correct.
Na sasa hivi kwa sababu ya serikali iliyopo,
Because of this government now,
hata wale watu ambao walipata kama makaratasi mazuri,
even those people who got their papers well back,
serikali imefungua ofisi kwa ajili ya kuwachunguza tena.
now the government has opened this special office just to search, to research those people with papers.
Ukiangalia habari inasema kwamba wanaanza kuchunguza kuangalia na nani ambaye alichukua makaratasi kwa uongo, wapate kuwaondolea makaratasi.
Now, if you look at the news, the government is looking for those people who got their papers not correctly, not in a good way. And so it's searching for those people so it can send them back to their country.
Kwa hiyo kuna watu sasa hivi wanatembea tumbo liko joto.
Now people are walking around, they're scared, they're nervous, their bellies are tickling.
Kuna watu leo wanatembea wanaogopa.
People are walking around, they're nervous, they're scared.
Wako radhi wapoteze mbingu lakini sio Marekani.
They will rather Miss heaven, but not America.
Wako radhi wapoteze Mungu lakini sio Marekani.
They would rather miss God and not America.
Lakini Mungu anakutamani.
But my God desire for you.
Mungu anakutaka.
My God wants you.
Yeye ndiye aliyeumba hii nchi.
He is the one who created this country.
Yeye ana uwezo juu ya sheria.
Oh, he is above the law.
Yeye ana uwezo juu ya sheria.
He is above the law.
Ni Mungu anaweza kumfanya mtu akawa kipofu,
He is the one who can make someone be blind,
na anaweza kumfanya kipofu kuona.
and he can make a blind see.
Anaweza kuwafanya wakawa vipofu kwenye makaratasi yako.
He makes people be blind even in your papers.
Kama utamwamini Mungu, kama utatembea na Mungu, kama utamwogopa Mungu, Bwana anaweza.
If you trust God, if you walk with God, if you fear God, my God can.
Kila wakiangalia mambo yako, hata kama ni mabaya, wanaona sawa sawa, kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
Every time they look at your papers, even if they're bad, they just see, oh, they're okay. Because of the power of God, may the name of God be glorified.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Glorify the name of God.
Piga Mungu makofi na vigelegele.
Glorify the name of our Lord.
Tunaye Mungu anayeishi.
Hallelujah. We have God who is alive.
Tunaye Mungu anayeishi.
Our God is alive.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. See,
Tabia ya shetani ya uchongezi hata leo bado inaendelea,
the behavior of Satan, even today, is continuing up to this day.
ambacho wewe hujui.
You don't even know
Shetani ameshakuchongea wewe,
the devil has already gone and accused before God.
amekuchongea kwa Mungu,
He already went and accused you before God.
amechongea mambo anajua mwenyewe.
He accused you before God.
Mahali pengine inawezekana anakusingizia mambo,
Some places he accuses you.
lakini ukijificha chini ya mikono ya Bwana iliyo hodari,
But if you cover yourself under God's wings,
ukijiweka chini ya mkono wa Bwana ulio hodari,
but if you cover yourself under the hand of God,
hata shetani akichochea namna gani, Mama Deo,
even when the devil trying to accuse you, Mama Deo, he will not be able to.
hataweza hata siku moja, kwa sababu Mungu ni mkuu kuliko chochote kile.
Because our God is stronger than anything.
Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
God in you is powerful more than anything in this world.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Now clap for Jesus, clap for Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaihubiri injili ya Kristo, tunahubiri upendo wa Kristo, tunahubiri dhambi na msamaha, tunahubiri upendo wa Mungu, tunahubiri nguvu ya Mungu na ulinzi juu yako.
We are preaching the gospel of Jesus. We are preaching the love of Jesus. We are preaching the repentance and sin. We are preaching about the love of God. We are preaching about the power of God. And we are preaching about the protection over you.
Ni Mungu aliyemtoa mwanaye pekee
The God who gave his only son so that he can die for you because you are so precious to him.
ili afe kwa ajili yako, kwa sababu wewe una thamani. Lakini shetani anataka usijione mwenye thamani.
But the devil does not want you to see how precious you are.
Shetani anataka usijione mwenye thamani.
But devil does not want to see how precious you are.
Anataka uguseguse mambo ya maovu
He wants you to touch things that are evil so that you can lose your preciousness.
ili upoteze thamani yako. Lakini siku ya leo Bwana anakuja kwako tena,
But today, God is coming to you.
anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo,
He said, come to me. He said, come to me, all those who are sick and weary and heavy labor, and I will give you rest.
nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu mimi, mjivike nira yangu, maana mimi ni mpole, ni mpole, ni mpole, ni mwema, ni mwema.
Oh, learn from me. Oh, now wear my heart, because I am humble. I am humble. I am humble. I am polite. I'm humble. And I'm a good God.
A good God. Mimi ni mwema, ninakupenda.
I am a good God. And I love you.
Bwana anasema anakupenda asubuhi ya leo.
My God says he loves you this morning.
Bwana anasema anakupenda.
My God says he loves you this morning.
Haijalishi umepita wapi, bado kuna nafasi tena ya kukisogelea kiti cha rehema.
It does not matter what you've been through. There's still a chance for you. For you to approach the Heavenly Father.
Bado kuna nafasi tena ya kukisogelea kiti cha rehema
There's still chance to approach the throne of grace and get the repentance from God, repentance from God, so you can be sanctified by the grace and the blood of Jesus.
na kupata msamaha wa dhambi na kutakaswa kwa upendo na kwa damu yake. Mpigie Mungu makofi na vigelegele.
Now clap for Jesus, clap for Jesus.
Mpigie Mungu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Muda wangu umekimbia sana.
Now my time is almost up.
Nilitaka sana kuwa na muda mwingi wa kuweza kufundisha maneno ya Mungu leo, yale ambayo nilikuwa nimeyapanga.
I really wanted to have enough time so I can teach you the Word of God today. The things that I plan to teach today,
Haya yote ambayo niliyaanza leo hayakuwa kwenye mahubiri yangu,
everything I studied today, they were not in my plan today.
lakini imempendeza Roho Mtakatifu niyaseme kwako, nikushitue tena kwamba mshtaki wako Ibilisi kama alivyomshtaki Alivyomshtaki Jobu kwa Mungu,
But it pleases the Holy Spirit that I speak this morning to you, that I may remind you this morning that your adversary, the devil, Just like he accused Job before God, he still accuses you today.
bado anakushtaki na wewe pia, na anatafuta mahali gani kuna mlango
And he's looking where there is a door so he can destroy you.
akuchafue, akuharibie mambo yako ya baadaye, aharibu afya yako baadaye.
So he can destroy your future plans. So he can destroy your future life and your health.
Anatafuta mlango.
He's looking for the door.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Listen. Please listen. Listen. Listen.
Kuna watu hapa ndani
There's some people in here.
shetani anatamani uende jela.
You just desire. You desire, devil desire for you to go to jail.
Narudia tena, kuna watu hapa ndani shetani anatamani uende jela.
I repeat again, there's some people in here, the devil desire for you to go to jail.
Shetani anatamani aivunje ndoa yako usahau kabisa.
Devil desire to break your marriage and you forget completely.
Mwenye sikio na alisikie neno hili ambalo Roho yaambia makanisa asubuhi ya leo.
Who have ear, let him hear the word the Spirit is speaking to churches this morning.
Mwenye sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa asubuhi ya leo.
Who have ears, let him hear the word the Spirit is speaking to the church this morning.
Shetani anakuchongea,
Now the devil is accusing you.
anatafuta tafuta namna ya kukumeza.
He is looking how he can swallow you.
Unaweza ukajiona uko salama, unaweza ukajiona umekaa vizuri, lakini kuna mlango shetani ameuona tayari.
You might think you're okay. You might think everything is okay. But there is a door that Satan has seen already.
Kuna milango shetani ameiona tayari,
There's some doors that Satan has seen already, and he already started, and he already started, and he already started to come close, to come close to the door.
na ameanza kusogea kwenye mlango ule. Ameanza kumsogeza mtu
He already started to bring somebody close to you, to bring someone close to you to destroy you.
kwenye maisha yako akuharibu. Shetani ameanza kumsogeza mtu kwenye maisha yako ili aharibu maisha yako.
Satan has already started to bring someone close to you into your life so that they can destroy your life.
Na shetani ana akili na mjanja,
And Satan is very smart and conniving.
anapokuja kwenye maisha yako anakuja na akili, haji kama mjinga mjinga.
When he comes into your life, he comes very smart. He does not come like a stupid one.
Amekwisha kuona mlango wapi anaweza akapita akaingia kwenye maisha yako.
He already spotted a door where he can come in into your life,
Tunakubembeleza uombe,
so he can make you to just pray.
tunakubembeleza uombe,
We are urging for you to pray.
tunakubembeleza uombe,
We are asking and urging for you to pray.
tunakubembeleza umtafute Mungu,
We are asking and urging with you, please look for God.
lakini unadanganywa na mazingira yako,
But your surrounding is lying to you, your surrounding.
unadanganywa na mipango ulionayo,
And your plans also, they are lying to you.
unadanganya na pale ulipo.
And where you are, it's lying to you.
Shetani anaona mlango, lakini Bwana anakuambia leo ya kupasa usimame ufunge milango,
The devil can see the door. But God says to you today, you must stand and close those doors.
ya kupasa usimame uzibe milango,
You must stop and close those doors.
ya kupasa usimame uachane na watu.
You must stand and now get away from those people, evil people.
Mlango wa kwanza uliouzungumza,
The first door we spoke about,
narudia tena, mlango wa kwanza tuliouzungumza
the first door we spoke about is people.
ni watu. Mlango wa kwanza shetani anatumia kuingia kwenye maisha yetu ni watu.
The first door that the devil uses to enter into our life is people.
Shetani alikaa akamsoma mwanadamu vizuri sana,
Satan sat there and studied carefully on this human being,
akamuelewa mwanadamu alivyo,
and he understood how human being operates,
akajua namna ya kuwapanga,
and he knew how to arrange.
akajua namna ya kuwapanga.
He knew how to get to arrange.
Amewasoma tabia zao,
He studied the human being.
anajua nguvu zao katika kuwa mlango,
He knows how this human being can be doors.
anajua walio waongo,
He knows the human being who are liars.
amewapanga vizuri, anawajua wajanja wajanja.
Then he arranged them. He knows who are wajanja wajanja.
Come on now. Anawajua wajanja wajanja.
He knows who are tricky and smart.
Cunning one.
The cunning ones.
Anawajua wajanja wajanja wanaojua kuimba na kupiga gita, lakini ni wajanja wajanja, ni waongo.
He knows the cunning people who knows how to sing and play guitar, but they are cunning and they're liars,
Na Mungu, shetani anawajua, amewapanga.
and the devil knows. And so he lined them up.
Na shetani anawajua walio wazinzi, amewapanga vizuri.
And the devil knows them, and he knows those who are adulterers. And so he lined them up.
Anawajua wanaopenda pesa, amewapanga vizuri.
Oh, he knows the one who loves money, so he lined them up.
Anawajua wanaopenda pesa, amewapanga vizuri.
He knows the one who loves money, and so he lined them up.
Anawajua wanaopenda kuhonga pesa, amewapanga vizuri.
No, he knows the one who likes to give bribery. Now he lined them up.
Anawajua wenye hasira sana, amewapanga vizuri.
Now he knows who have short temper, and so he lined them up.
Shetani anamjua mwanadamu vizuri sana, anajua mwanadamu vizuri sana, amekuchunguza, anajua unapenda mafanikio sana.
Oh, Satan knows a human being very well. He knows a human being very well. Oh, he has searched you, and he knows you like success, and you love success, and you love title, you love title,
Wewe unapenda mafanikio, unapenda ukubwa, unapenda ukubwa, na anajua ni nani amleta kwenye maisha yako
and he knows who to bring in your life.
utakayevutiwa naye.
He knows who to bring in your life that you desire him.
Usijue ya kwamba huyo ametumwa na shetani
Without you knowing that whoever that person is has been sent by the devil to destroy you.
akupoteze, na mwisho wake kifo.
And your end result is death.
Biblia inasema shetani huja ili aibe na kuchinja na kuharibu.
The Bible says the devil comes only to kill, steal, and to destroy.
Hizo ni kazi tatu za shetani.
Those are three major work of Satan.
Ninaomba nimalize
Let me finish
kwa kukuonya.
by really warning you.
Shetani anakujaga na mambo matatu:
Devil comes with only three agendas.
akuibe kwa kukudanganya,
He can steal from you by lying to you.
akuibe kwa kukudanganya,
He can steal you by lying to you.
akudanganye kwa namna ambavyo hutagundua.
He can lie to you in a way that you would never even know that he's lying.
Wewe hutakuwa wa kwanza.
You will not be the first one.
Alikwisha kuwadanganya wengi.
He has done that to many other people.
I don't know how much volume I have from that speaker, but it's very important and it's a good speaker.
I don't know how much volume we have over here.
Shetani anajua namna ya kuweza kukudanganya.
Satan knows how to lie to you.
Anaweza akakuletea kitu ambacho kitakuzubaisha.
Now he can bring something that will make you even take your mind away.
Kwa hiyo anaweza akaanza
He can start.
anakuletea kitu kazuri, wewe unakachezea chezea.
He can bring something very nice so you can start playing with it. And you just play with it.
Unakachezea chezea.
And you just play whatever that he gives you.
Unakachezea chezea.
You play with it. You play with it. And you play with that.
Unakachezea chezea.
You play with it.
Unakachezea chezea.
And you play whatever he brings to you. Just play with it.
Kumbe anakusogeza.
Kumbe it's a trick that he brings you closer.
Anakusogeza kwenye shimo.
Then he brings you closer into the pit.
Na wewe unachezea chezea tu.
And then he play with you. He's playing with you.
Ukimwona yule msichana unasikia raha sana.
When you see that girl, you just feel oh joy.
Na kwa sababu ametumwa na shetani, na yeye anajua maneno mazuri, na unakuwa unasikiliza tu.
And because he was sent by the Satan, and she knows what to say, then you just listen, you just listen.
Shetani anajua mvulana unayemtaka, na anajua njaa ulionayo.
And the devil knows the boy you want, and he knows and the hunger you have.
Kwa hiyo anakuletea yule wa kwake mwenyewe shetani.
So he brings you the one from himself.
Unacheza cheza tu, unacheza cheza tu, unasema mimi namfurahia huyu mvulana.
And so you just play with the person. Just play with Satan. Just play with it. You just say, oh, I like this man. I like this man.
Unamfurahia huyu mvulana, ana roho nzuri.
You just say, oh, I like this man. Oh, he has a nice heart.
Kumbe anakusogeza, anakusogeza.
Oh, because devil just bringing you. He just bringing you closer.
Unasema mimi nampenda huyu,
Oh, you say, oh, I like this man. And he brings you closer. And then he brings you closer and closer.
anakusogeza tu, anakupeleka kwenye mtego,
And then he take you to the trap.
anakupeleka kwenye mtego.
He take you to the trap.
Anajua unapenda pesa, anakuletea connection.
He knows that you love money. No, he brings you connection.
Connection ya kwanza, unapata hela nzuri nyingi, akili inazunguka, hela inaanza kuwa nzuri, halafu anakuwa anakusemesha hivi, unajua kuna pesa zingine nyingi pia.
Connect the first connection, you're going to get lots of money. Your mind get confused. And the money becomes so good. And then he start talking to you. Oh, did you know? Oh, we got more money.
Kuna jamaa mmoja atakusaidia sana.
There is another guy who can help you.
Yeye kwa kweli anataka akuoe, Kuna dada mmoja ana pesa nyingi sana.
This person, They just want to marry you. Oh, there's this one girl. She has so much money.
Yaani alafu na hivyo ulivyo wewe, yaani unapendeza.
Oh, the way you are, you're so pretty. Oh, you look amazing.
Yaani hivyo ulivyo wewe, yaani unaimba wewe.
The way you are. Oh my God, you can sing.
Yaani hivyo ulivyo unapiga gita wewe.
The way you are. Oh, you can play that guitar pretty well.
Hivi unajua hata lile kanisa watu walikuwa wanakuja kwa sababu unapiga gita.
Oh, did you know that people are coming to that church because of the way you play guitar?
Yaani wewe nakwambia unaweza ukawa
Oh. Oh, you might be all built like nice looking.
anakusogeza tu.
And then he brings you closer. He brings you closer.
Anakusogeza tu. Unajua wewe umbo lako ni moto moto.
Did you know? Oh, your body. Oh,
Fire, fire, fire.
your body's on fire.
Fire, fire.
Your body is fire, fire.
Umbo lako ni zuri sana.
Your body is beautiful.
Umepata 8.
Oh, you got this number 8 shape.
Wavulana wakikuangalia wanachanganyikiwa.
When the man look at you, they go crazy.
Si unaonaga ukipitaga Walmart?
You know when you go to Walmart, people turn around and look at you.
Yaani watu wanakuangalia.
People turn around.
Unapopita, unapita, unapopita, yani unapendeza kweli.
When you walk around, people are looking at you because you look amazing.
Shetani anaongea kwenye masikio yako.
The devil is talking to you in your ears.
Shetani anaongea kwenye masikio yako.
The devil is talking to you in your ears.
Tena nimegundua kama vile Mungu anavyozungumza ndani ya roho,
And then I discover, just like God speaks to our spirit,
hata shetani anajua kuzungumza ndani yako.
devil knows how to speak to us inside of us.
Anaanza kufanya ujisikie wewe ni mkubwa sana.
Now he make you feel like you are something.
Unaweza usiseme mdomoni, lakini moyoni mwako wewe ni mkubwa.
You might not say in your mouth, but in your heart you say, oh, I am something.
Anakudanganya tu.
And he lied to you. He keep lying to you.
Anakudanganya tu.
He keep lying to you.
Anakudanganya tu. Kumbuka kwamba mshtaki wako Ibilisi kama simba ungurumaye anazunguka zunguka, anatafuta mtu akumeze.
Remember that your adversary, the devil, like a rolling lion, is rolling along looking for someone to devour.
Ya kupasa umshinde, ya kupasa umshinde, ya kupasa umshinde.
You must overcome him. You must overcome him. You must overcome him.
Utakufa kabla ya wakati wako.
You will die before your time.
Utapata mimba kabla ya wakati wako.
You're going to get pregnant before your time.
Utampa mimba mtu kabla ya wakati wako.
You're going to impregnate a woman before the time.
Utampa mimba mtu asiyekuwa wa kwako.
You're going to impregnate a wrong woman.
Utapata mimba ya mwanaume asiyekuwa mume wako.
You're going to get pregnant from a wrong man who is not your husband.
Lazima ujichunguze.
You must search yourself.
Kila mlango, kila mlango, kila mlango.
Every door, every door, every door.
Tikisa milango, tikisa milango.
Now shake those doors, shake those doors, shake those doors.
Angalia uliofunga, angalia uliofunga.
Now look which door is closed.
Wakati mwingine milango inaweza kuwa umerudishiwa tu.
Sometimes you just not close all the way, just close a little bit, not all the way.
Wakati mwingine milango unaweza kuwa umerudishiwa tu, ukadanganyika, ukadhani kwamba umefunga.
Sometimes doors, you just don't close it all the way. And you get deceived as if you closed it already.
Mimi sijui wewe, lakini mimi nyumbani kwangu
I'm not sure about you, but me in my house,
wakati mwingine tumelala mlango haujafungwa na kufuli,
sometimes we go to sleep without locking our doors.
tuliurudishia, halafu ukipita unasahau kwamba huu haujafungwa.
We just close it, and then we forget that this door, we did not lock it.
Hata kwenye maisha yetu kuna maisha, kuna milango inafanana kwamba imefungwa, lakini haijafungwa.
Even in our lives, there's some lives, there's some doors that look like they're closed, but they're not really closed.
Ni jukumu lako, anza kutikisa tikisa, anza kutikisa tikisa, kwa sababu shetani anatumia watu, kwa sababu shetani anatumia watu.
It's your responsibility to shake that door, to check it, to shake that door to make sure it's closed. Because devil uses people. Because devil uses people.
Anza kuwachunguza, anza kutikisa tikisa, ujue nani ni wa Mungu, ujue ni nani wa Mungu.
Make sure you search those people. Make sure you search those people to make sure who is truly for God. Make sure who is truly for God in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, kila anayekufuata, kila anayekufuata katika jina la Yesu tunamchomoa kwa jina la Yesu.
Everybody who follows you, everyone who follows you, in the name of Jesus, we rebuke them, we remove them. We remove them in the name of Jesus.
Kila anayekudanganya tunamchomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Whoever lied to you, we remove them in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mlango ulio wazi tunauziba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every door that's open, we close it in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa moto tunafunga milango kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. We close every door in the name of Jesus.
Simama kila mmoja, simama.
Please stand. Please stand.
Leo ni Nimeweza kusema yale ambayo sikuwa nimeyapanga,
Today I spoke to you guys of things that I did not plan to speak to you.
lakini napenda pale ambapo Mungu anapanga ya kwake,
But I love when God brings his own message.
halafu anakamata akili yangu na ulimi wangu
And then he take over my tongue and my mind
niseme yale ambayo anataka niyaseme.
so I can speak what he wants me to speak.
Ninaamini hapa ndani kuna watu umesikia
I believe that some people who heard me this morning, very important word,
maneno ya muhimu, urudi nyumbani ukaanza kuchunguza milango iliyoko wazi,
go home and search which door is open.
uanze kuchunguza marafiki wanaokufuata.
Go home and search which type of friends are following you.
Kuna marafiki wengi sana wameiba wake za watu.
There's so many friends who steal people's husbands.
Kuna marafiki wengi sana wameleta mauti ndani ya maisha ya watu.
There's so many friends who bring death in people's lives.
Unaenda naye mahali, unamfuata tu, maappointment kwenda mahali, usijue ya kwamba huko anakupeleka shetani amepanga kuwe na shooting,
You go with them somewhere, you follow them, you go them to the appointment without knowing where they're taking you. Satan has planned the shooting to happen.
amepanga huko anakupeleka
Satan has planned where the friend is taking you.
kuna mtu atakuwa anapiga masasi.
They're going to be shooting happening.
Lazima tuwachunguze watu wanaotufuata katika jina la Yesu.
We must search people who are following us. In the name of Jesus.
Lazima tuwachunguze watu tuliowafanya kuwa marafiki.
We must search people who make us our friends.
Kuna ambao wana nia mbaya,
There's some friends who have bad intentions.
anacheka na wewe nje,
They laugh with you just on the outside.
lakini kila akisikia umepatwa na baya anafurahi.
But whenever they hear something bad happen to you, they get so happy.
Akikuona anatabasamu, lakini akisikia umepatwa na baya anafurahi.
When they see you, they smile. But when they hear calamity has happened in your life, they get so happy.
Leo, leo, leo lazima uchunguze milango, uangalie maisha yako, ni wapi shetani ameuona mlango umeuacha wazi wewe,
Today, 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 you must search the doors. Make sure you look at your life. Where the devil has seen the door is open and close in the name of Jesus.
ukaufunge katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Inua mikono juu,
Raise your hands
funika macho yako.
and close your eyes.
Tamwomba Joe kwenye keyboard.
I pray Joe at the keyboard.
Ukiwa umefunika macho yako,
While you're closing your eyes,
tamka haya maneno.
repeat after me.
Wote tutatamka kwa Kiswahili.
We are going to repeat in Swahili.
Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakupenda, ninakushukuru kwa neno la leo.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakupenda, ninakushukuru kwa neno la leo.
Leo ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe kwa kila mlango niliyouruhusu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Leo ninatubu dhambi zangu. Ninaomba unisamehe kwa kila mlango nilioruhusu kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe kwa kila mlango nilioacha wazi.
Ninaomba unisamehe kwa kila mlango niliyouacha wazi, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba unilinde katika jina la Yesu.
Naomba unilinde katika jina la Yesu.
Linda watoto wangu, linda maisha yangu, linda afya yangu kwa jina la Yesu.
Linda watoto wangu, linda maisha yangu, linda afya yangu kwa jina la Yesu.
Nimekuongoza kwenye maombi.
I led you into prayers.
Wewe uliokuja hapa ndani
The one whoever came in here today,
ndio unajua kama umeomba haya maombi
you know that you pray this prayer,
au labda hayana umuhimu kwako.
and maybe if you think maybe they're not important to you,
Wakati mwingine unaweza ukadanganyika kichwani,
sometimes you can lie to yourself in your head
usione umuhimu wa haya mahubiri
that you don't see the importance of this preaching,
wala usione umuhimu wa haya maombi,
even to see the importance of these prayers, and the devil love when you do that.
na shetani anafurahi sana. Lakini ni maombi yangu, kila aliyeomba maombi haya
But it's my prayer today. Everyone who pray after me today, with all your heart, with all the intentions, my God has heard you, and God has gone to work to close every door.
kwa moyo wako, kwa kumaanisha, Bwana ameyasikia na Bwana ameingia kazini sasa kufunga milango, kufunga milango.
To close every door.
Ukiona watu wanakuacha usijiue.
When you see people leaving you, don't kill yourself.
Ukimwona mwanamume au mwanamke anakuacha
When you see a man or a woman leave you, don't kill yourself.
usijiue. Ukiona marafiki wanakuacha usijiue, maana leo umemwachia Bwana atikise milango,
When you see your friends leave you, don't kill yourself. Because today, you have given your life you have given God time to check your doors, to check your doors, to shake your doors in your life.
atikise milango yote, Atikise mambo yako ili afunge ya milango iliyo wazi
To shake doors in your life so that he can close the doors that are open.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ngoja nikuombee sasa.
Let me pray for you.
Nitaomba tu bila kutafsiri.
Okay.
Inua mikono yako juu kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu usiyeshindwa na jambo, hawa ni watoto wako ambao umewapa uzima na afya, na leo umewapa neema ya kulisikia neno lako hili. Tunasimama kwenye neno lako katika jina la Yesu. Biblia inasema mtakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Katika jina la Yesu, mtakachokifungwa duniani na mbinguni kimefunguliwa. Leo kwa jina la Yesu ninafunga milango katika maisha yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafunga milango, nafukuza, nafukuza kila rafiki aliye wa uongo aliyetumwa na shetani, nafukuza, ninakata, ninaondoa kwa jina la Yesu. Jehova, linda watoto wako. Ninafungulia milango ya mbinguni, milango ya baraka. Ninafungua marafiki wa kweli, nafungua mahusiano ya kweli katika jina la Yesu. Nafungua roho wa kweli akashuke juu yetu kwa jina la Yesu. Roho ya kuomba ikashuke juu yetu, roho ya kutubu ikashuke juu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tembea nasi Baba, ukatulinde na mabaya, ukatulinde na maovu, tulinde na mitego, tulinde na mitego. Linda watoto wetu na mitego, linda watoto wetu na mitego kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante mfalme wa utukufu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo, ni katika jina la Baba, ni katika jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Walinde hawa Baba ulionipa, walinde hawa Bwana ulionipa katika kanisa hili, walinde kila mmoja wao, walinde na mitego wasioijua, walinde na mitego wasioijua, walinde na kazi wasizojua, walinde na wanaume na wanawake wasiowajua, walinde na marafiki wasiowajua. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunga, ninazimisha, ninaharibu mahusiano ya uongo, ninaharibu mahusiano feki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka rafiki feki, achilia, achilia, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, litukuze jina lako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja kwa sauti sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa sauti sema haleluya.
Hallelujah.
Nikusikie tena kwa sauti sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema Bwana asifiwe.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mpigie Mungu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Napenda kuwashukuru wote ambao wamejiunga nasi Facebook Live.
I want to thank you, every one of you who joined Facebook Live.
Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We are going to give our offering.
Ninaamini neno limekubariki.
I believe that the word has blessed you.
Ninaamini uwepo wa Mungu katika ibada hii umekubariki.
I believe that the presence of God this morning has blessed you.
Kama unapenda kumtolea Mungu sadaka,
If you like to give offering to our God this morning,
kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo,
if you want to thank God for today's message,
unaweza kumtolea sadaka yako mahali hapa
you can give your offering in this place using Cash App.
kwa kutumia Cash App. Namba ya Cash App ni 614 260 2636.
The number is 614-260-2636.
Nirudie tena, namba ya kumtolea Mungu sadaka
I repeat, the number for you to give your offering, Cash App, using Cash App, is
kutumia Cash App ni 614 260 2636.
614-260-2636.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tutaonana tena kipindi kijacho.
We'll see you again next time.
Bye bye.
Bye-bye.